Halijoto ya hali ya hewa inaendelea kupanda kutokana na vuke ya Jahannam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al'yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 8 Muharram 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 26 mwezi wa 7 2023, kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa unwan دَرَجات حَرارةِ المُنَاخ تَستَمِر في الارتِفاع بِسَبَب فَيْح جَهَنَّم إضافة لِحَرارةِ الشَّمس في مُحكم القُرآن العَظيم. Halijoto ya hali ya hewa inaendelea kupanda kutokana na vuke ya Jahannam pamoja na joto la jua katika muhkam Al'Quran Al3adhim. Bismillah Rahmani Rahim. Mwalimu wa mtu al-insan, kwa bayana ya haki ya Qur'ani. Je, wana nini Waarabu kana kwamba hawaifahamu Qur'ani ya Kiarabu iliyo wazi kwa maneno na hawataki kuongoka kwenye njia? Miaka 19 iliyopita katika mwezi huu Muharram kwa mwaka wa 1426 Hijria, nimewaonya Waarabu na wasiokuwa Waarabu juu ya kupita sayari ya Jahannam Saqar inayozunguka katika upeo wa sayari ya dunia kila kilomita bilioni 51 milioni 840 mpaka iwe sawa na iliyoko juu yake kimo cha dunia katika kuba la mbinguni, na husababisha kupatwa kwa mbingu pakuu mno. Basi hamukizingatia na ishara za kufuatana za adhabu sio kutokana na maafa ya vita vya hali ya hewa ya Mwenyezi Mungu kutokana na msukosuko wa sayari ya Saqar inayokaribia kutoka mahali pambali kabla ya kupita kwake, wala kutokana na msiba wa vita vya Mungu vya korona kwa kile mnachokiita COVID-19. Na hiyo ilizidisha ukafiri wenu kwa Mwenyezi Mungu, kana kwamba sayari nzima ya dunia ilizama wakati wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nuh, kana kwamba hakuna chochote isipokuwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na si kwa amri ya Mungu. Utukufu ni wa Allah al-Azim, kana kwamba Mungu hayupo. Ametakasika Mwenyezi Mungu mtukufu na yale wanayojitenga nayo makafiri na washirikina wanayeshirikisha. Na yeye ametukuka, basi ole wao, basi ole wao mikia ya makafiri miongoni mwa Waislamu. Basi kwa kisingizio cha kuwa wao ni wajuzi zaidi kuliko nyinyi, wanafuata itikadi zao hata kama imani zao ni kinyume na aya zote zilizo wazi za kitabu ndani ya Al-Quran Al-Azim. Basi ole wao makafiri kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na wafuasi wao miongoni mwa Waislamu na watu wa kitabu, kisha ole wao. Kwa vyovyote vile, enyi umma wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu, je, mnajua kuhusu hikma ya adhabu iliyo karibu zaidi kabla ya kupita sayari ya Saqar, ili mrejee kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kupita, ili siku ya kupita kwake iwe baridi na amani kwa wacha Mungu waja na wacha Mungu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, na wanaofanya haraka kufanya wema, ili Mwenyezi Mungu awaepushe adhabu ya siku ya maangamizi kabla ya siku ya Kiyama. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Sadaqa Allahu al-azim. Al-A'raf aya 188. Na warabbi Mola mlezi wa ardhi na mbingu, hakika adhabu ya siku ya uharibifu itawajia wakanushaji kabla ya siku ya Kiyama, na itavifanya vichwa vya watoto mabarobaro kuwa na mvi. Basi mnajilinda vipi na mvua ya sayari ya Jahannam? Enye umma wa Arabu na wasiokuwa Arabu, kusadikisha kauli ya Allah Taala, fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba as-samaa'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Muzammil aya 17, 18, 19. Ni ajabu iliyoje enyi umma wasiokuwa Waarabu na Waarabu, na mshangao mkubwa kwa Waarabu ni kana kwamba hawaelewi maelezo ya Al-Quran Al-Azim ya Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani, khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya ulimwengu mzima, kana kwamba nimekuja kwa Waarabu na wahi mpya ambao ni wa ajabu kwao, na sio kana kwamba ninazungumza nao kutoka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu katika Al-Quran Al-Azim yenye maamuzi. Na mumehasirika enye wanaojiepusha na maelezo ya haki ya Qur'ani miongoni mwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Enye umma wa Waarabu hasa na wasiokuwa Waarabu kwa ujumla, nimewahutubia kutoka katika Al-Quran Al-Azim ya maamuzi kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Pengine waulizaji wangependa kusema, ewe Nasr Muhammad Al-Yamani, ulijadiliana nasi hivyo ukatuzidisha hoja huku ukionya dhidi ya kusambaa kwa mawe ya moto kutoka kwenye sayari ya Saqar, na kabla ya hapo vita vya Mungu vya ulimwengu na vya korona kwa mjibu wa madai yako. Ewe mwanadamu, umepasua vichwa vyetu kutokana na maafa ya vita ya Mungu ya ulimwengu na ya korona, na ishara ya kufikia jua na mwandamo wa mwezi kwa wanadamu ambao ulipita na kupita kwa muda. Ni onyo kwa watu kwa madai yako kabla ya usiku kutangulia mchana, sababu ya kupita sayari ya Saqar. Basi tumezihifadhi maonyo yako ya aina mbalimbali kwa hifadhi madhubuti. Kisha Khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya walimwengu Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani anakujibuni, na mimi nasema, Ee Mungu, naam, nilipasua vichwa vyenu kwa haki. Hakika mimi sisemi chochote juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa haki. Lakini aya na maonyo ya adhabu kabla ya siku ya adhabu kubwa zaidi haiwafai kitu watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Allah Al-Azim. Wao ni wakana Mungu ikiwa atawaadhibu kwa vita vikali vya jeshi la COVID. Aya za kufuatana. Madaktari wenu walisema mabadiliko ya kawaida ya korona, na akiwaadhibu kwa hali mbaya ya hali ya hewa ya vita vya Mungu vya ulimwengu, wanasayansi wa hali ya hewa walisema ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na ongezeko la joto la kaboni dioksidi, hivyo husababisha maafa ya asili. Hakika Mwenyezi Mungu amezipiga muhuri nyoyo za wakosefu miongoni mwenu wanaozuia kwa makusudi ili wasiamini na wakamkufuru Mwenyezi Mungu, na hali wanajua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye haki na wanachukia haki. Je, COVID-19 haikusimamisha maisha ya ulimwengu mzima katika mwaka 2020? Kwa hivyo viwanda vyenu vyote na kampuni za mafuta ya kaboni zilisimamisha 100% katika mwaka wa 2020 na mwaka wa 21, kusimamishwa kwa njia ya vipande na mwaka wa 22, na swali ambalo linajitokeza kwa kila mtu mwerevu. Je, mulipata majanga ya hali ya hewa katika msimu wa joto wa 2020 au katika msimu wa joto unaofuata 2021 ulipunguzia? Lakini mligundua hali ya joto inaendelea kuongezeka katika msimu wa joto wa 2020, majira ya joto 2021, majira ya joto 2022 na majira ya joto 2023. Je, watu wa mataifa ya dunia, wanyama, mang'ombe hawafikirii au wanadamu wanaendeleaje kuamini nadharia ya ongezeko la joto duniani na wanasayansi wa hali ya hewa kwa ujumla, wakijua kwamba nadharia hii iliharibiwa na COVID-19 kutokana na kufungwa na kufungwa kwa watu wa dunia nzima katika mwaka wa 2020 hadi kaboni dioksidi ilikuwa imeondoka kwa 100% kutoka anga ya sayari ya dunia. Na kwa kutambuliwa na NASA ya Amerika na kutambuliwa kwa wanasayansi wote wa hali ya hewa wakati huo, walidai kwamba COVID corona ilitatua shida ya hali ya hewa na kusema huenda madhara yakawa na faida. Kwa hiyo waliamini kabisa kuwa hali joto ya kiangazi 2020 na ya wastani baada ya majira ya baridi na masika. Hivyo wanashangaa kwamba hali joto ya kiangazi inaendelea kupanda sana katika miaka minne ya korona, 20, 21, 22 na 23 sasa, na hawakuona kuwa hali ya joto ya hali ya hewa imepungua, bali kwa kweli inaendelea kupanda katika kila kiangazi, kwa sababu kaboni ina uhusiano na mazingira na haina uhusiano na mabadiliko ya hali ya hewa. Na kwa sayansi na mantiki na astrofizikia moja kwa moja kwenye kitabu. Na mvua huchuja hewa kutoka kwa vumbi na kutoka kwa kaboni dioksidi. Hivi hamutii akili? Na bado mnateseka na matokeo mabaya ya korona kwa kifo cha ghafla. Kwa hivyo vile mtakapoficha itawafedhehe vifo vya watu mashuhuri na kutokuwepo kwa mabwana wakubwa wengi kwenye screen kutokuweka wazi. Na kwa hali zote hakika imewapoteza adhabu kuu majira ya kiangazi ya sayari ya Saqar, ambayo inatoka nusu ya kusini ya sayari ya dunia na kufinika katika nusu ya kaskazini ya sayari ya dunia, kuanzia mashariki kabisa kusini mwa dunia hadi magharibi kabisa ya dunia, kuendelea kusonga mbele kuelekea kaskazini, kaskazini mashariki mwa sayari na kaskazini magharibi mwa sayari hii, hadi tabaka juu ya tabaka ipande kwenye kuba la anga la kati kwa pimo pembe ya digrii 180 na kusababisha kupatwa kwa mbinguni kwa kimataifa ya kisayari. Hiyo ni adhabu ya siku yenye uharibifu. Kwa hivyo kiasi gani nimewahadharisha nikawaonya nikasema, enyi Waislamu, enyi Waislamu, sayari ya adhabu imefika, sayari ya adhabu imefika. Kwa miaka mingi nimekuwa nikionya na kuonya juu ya maangamizo ya sayari ya maangamizi inayokaribia Saqar, lakini Waarabu na wasiokuwa Waarabu walikataa isipokuwa kukufuru. Basi sikilizeni na mufikirie tutakachowaambia kwa ukweli. Ukiona kwamba mnaweza kuifukuza nyota ya Saqar, basi itakaribia kulifunika kuba la mbinguni na kuwafinikia mbali uoni wa nyota zote angavu za anga pamoja na jua, ilificha kutoka kwenu, kama vile itakavyofuta kutoka kwenu maono yote ya nyota, kwa sababu itapita kwenye sayari ya sayari ya dunia kwenye sehemu ya chini, ambayo ni sehemu ya karibu zaidi ya mzunguko wake kutoka kwa sayari ya dunia, kwa pembe ya digrii 180 ya sayari ya Saqar. Hii ndiyo sehemu ya karibu zaidi ya kupita sayari ya Saqar. Kwa hivyo ni kiasi gani nilikuwapieni miaka 19 iliyopita kwamba siwaimbii kwa ushairi wala siwazidishi kwa dhulma katika nathari, kwamba sayari ya Saqar itapita katika upeo wa mbingu ya ardhi ya wanadamu, ikificha pande nne: kusini, mashariki, magharibi na kaskazini. Mtatoroka wapi, yenye wakanushaji kwa Mungu mmoja mweza wa yote? Basi ni kiasi gani nilijaribu kuwaokoa kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila mshirika, na kuwakufuru waombezi wenu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambao Mwenyezi Mungu hakuyateremsha katika Al'Quran Al3adhim. Basi nifuateni, wala msiwafuate mashetani ambao zuia kusadikisha maelezo ya Qur'ani ya haki. Basi mumbeni Mola wenu mlezi peke yake, hana mshirika. Hakika itakuwa baridi na amani iwe juu yenu siku itakapopita. Kisha moto wake utakugusa ikiwa hukuwa miongoni mwa wanaoswali, nawe ungali katika maisha ya dunia. Basi unamrushia cheche kama kasri, lakini hiyo ni kufananisha, yaani inatuma cheche zake kwa mstari wa wima, kila mmoja wenu kwa pembe ya digrii 180. Kwa kuwa kila shubiri katika ardhi iko kwenye mstari wa sayari ya Saqar na kwa pima ya 180 digrii. Mvua yake inashuka chini. Hiyo ni mvua mbaya inayoyayuka, huvunja mawe wakati mvua yake inapoingia kwenye angahewa ya dunia, kwa maana ya kwamba mvua ya mawe yaliyoyayuka huganda inapoingia kwenye angahewa na kugeuka kuwa mipira ya oksidi ya shaba ya manjano. Mvua mbaya kutoka kwenye udongo wa shaba iliyochanganyika na chuma kingine, iliyoyeyuka na kisha kuganda vipande vipande inapoingia kwenye angahewa ya dunia ili kubainishwa dhidi ya msuguano wa angahewa. Hivyo mvua yake hunyesha kama virungu vyekundu vinavyonyakua makafiri, isipokuwa wale tu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa haki. Hapana Mungu ila yeye, na kwa haki ya rehema yake iliyoandikwa juu yake, na kwa haki kubwa ni neema ya radhi nafsi yake, kumsamehe na kumwondoshea adhabu kwa rehema yake, kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, mlinganiaji kwa Allah na khalifa wake duniani kote, Imam Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani. Na mumombe Mwenyezi Mungu akuthibitisheni kwamba mtavunja ahadi ya Mungu licha ya pua zenu, ikiwa hamjui kwamba Mungu anasimama kati ya mwanadamu na moyo wake. Lakini baada ya nini mlimwamini mwitaji wa kweli wa Mwenyezi Mungu? Je, ni baada ya vichwa vya vijana kuwa na mvi? Hakika wale wanaochelewesha kumwamini kwao kwa Mwenyezi Mungu peke yake, basi hawamuombi Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, mpaka waione adhabu watu wasiofahamu. Hakika wanyama wameongoka zaidi kuliko wao kwenye njia. Basi huu ndio ukweli wao, wanachelewesha kumfuata mwitaji kwenye haki utokayo kwa Mola wao mlezi, mpaka waione adhabu yumizao. Mwenyezi Mungu anajua zaidi wanayoyajua, na kwamba ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi, na kwamba hawakutumia akili zao kabla ya kuwagusa adhabu yumizayo. Na ninaapa kwa Mola wa Saqar na Mola wa Mahdi anayengojewa kwamba mkitumia akili basi mnafikiri juu ya mantiki ya mamlaka ya elimu ya Nasser Muhammad al-Yamani na sharia ya wito wake wa kweli wa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake mkiwa hamna mshirika kwake. Mtakuta akili zenu zitawaambia kuwa nyinyi ndiyo madhalimu na ukweli uko kwa yule anayewalingania kumwabudu Mungu peke yake bila mshirika, na anawaonya na kuwahadharisha usimwombe yoyote pamoja na Mungu. Ni nini baada ya haki isipokuwa upotevu tu? Basi msiwafuate wazuiaji waliochukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu na wakachukia radhi ya Mwenyezi Mungu juu ya walimwengu. Hakika wanataka nyinyi mkufuru kama walivyomkufuru Mwenyezi Mungu kwa makusudi kutoka kwao, ili muwe sawa na wao katika adhabu iumizayo. Hao ndio kundi la shetani aliolaaniwa, wanaoliita kundi lake kuwa miongoni mwa watu wa motoni kwa sababu ya kuchukia radhi ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Ukweli kwamba mashetani wa kibinadamu hawapendi waja wa Mwenyezi Mungu kumshukuru Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu, basi lengo lao ni kama shabaha ya Iblis, shetani aliyolaaniwa. Na mashetani wote wa majini na watu, basi lengo lao ni katika nafsi ya Mwenyezi Mungu, kutimiza ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Basi usiokoke ikiwa wameokoka, kwani wanafuata mwito wa khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani ili kupanga njama kinyume, ili kuzuia kusadikisha kwa mlinganiaji wa Mungu. Hivyo wanazuia yale yasiyokubali akili na mantiki, kuwazuia kwa uongo wao dhidi ya walimwengu na udanganyifu wao yasiyokubali akili na mantiki, kwa hila kutoka kwao, ili kutosadiki bayana ya haki ya Al-Quran Al-Azim. Basi kuzuia kwao katika ngazi ya kimataifa ya ulimwengu, kana kwamba hawajui kuhusu kutumwa khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Kwa hakika kana kwamba hawajui lolote kuhusu maelezo ya Qur'ani kwa Qur'an ya khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani kitu, lakini nimewakumbusha yale tuliyowaonya mwanzoni mwa ulinganizi wa kimahdi wa kilimwengu kwa kauli ya Allah Ta'ala: bal matta'na haula'i wa aba'uhum hatta tala alayhim al-umr afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Anbiya aya 44. Na kusadikisha wa'di wa Allah ya haki kwenye kauli ya Allah Ta'ala: awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. صدق الله العظيم. Sura Ar-Ra'd aya 41 mpaka 42. Na hapo awali tuliwafundisha kuwa pembe za ncha nazo ziko kwa upande wa pole mbili, wala sio upande wa mashariki na magharibi, bali ni kutoka upande wa pole mbili, kaskazini na kusini, ambayo inaenea kati yao mstari wa ikwete baina ya pole mbili. Labda waulizaji wote miongoni mwa walimwengu wangependa kusema, ewe Nasr Muhammad Yamani, mstari wa ikwete unaenea kutoka mashariki hadi magharibi na sio kutoka kaskazini hadi kusini. Kisha anajibu Khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani, na mimi nasema najua na ninaelewa ninachosema na ninajua msiyoyajua. Kwa hivyo simaanishi ikwete kwa joto la jua. Kwa hakika ninamaanisha ikwete ya joto katika kiangazi cha vuke ya Jahannam Saqar, katika siku iliyoahidiwa. Ahadi ya Mungu ilikuja baada ya mzunguko wa uvo wa Jahannam kukaribia katika kuba la mbinguni karibu na dunia.
Hatima ya kupita kwake katika mbingu ya ardhi ya wanadamu ilikuja kutoka upande wa nguzo mbili za baridi, kaskazini na kusini. Na ulimwengu wote uliingia katika mpambazuko ya kivuli cha sayari ya Saqar kabla tu ya kuchomoza kwake kwa ghafla ulimwenguni kutoka upeo wa anga ya kusini ya Kuba, kutoka mashariki ya mbali hadi magharibi ya mbali. Kwa hiyo wahalifu hawawezi kuzuia wala kunusuriwa. Basi je, wanaweza kuwaepusha na sayari ya Jahanamu Saqar ambayo ni kubwa kuliko mzingo wa jua kwa tofauti adhimu? Hivi hamuelewi? Basi ni mara ngapi jua lilifikilia mwezi, hivyo mwezi mpevu ukazaliwa kabla ya kupatwa kwa jua na kukutana nao wakati ni mwezi mpevu, na ulikuwa unadhihirika kwa wanadamu ishara ya kupita, na licha ya pua zao walikuwa wakisema usiku ya nusu siku ya 13 ya mwezi mwandamo, wakati walijua kwamba mwezi kamili hutokea jioni ya siku ya 14 usiku wa 15. Lakini kizazi kizima cha vijana kilielewa na macho yao yakafumbuliwa kwa ukweli kwamba mwezi unachomoza siku ya 13 na siyo tarehe 14. Kwa hivyo nilimwomba Mwenyezi Mungu aimarishe hoja hiyo pia kwa vijana wa ulimwengu, kurudisha mwezi katika hali yake ya kawaida kama ulivyokuwa tangu Mungu alipoumba mbingu na ardhi, ili kuwafundisha vijana wote wa dunia ni mwezi kamili utachomoza baada ya jua kutua siku ya 14 usiku wa 15. Tangu Mungu alipoumba mbingu na ardhi, halitakiwi jua lifikie mwezi, ili mwezi mpevu utazaliwa kabla ya kuunganika na jua likikutana nalo likiwa ni mpevu, kama ilivyotokea katika aya ya kupindukia zaidi katika Dhulhijja kwa mwaka wa 1442. Kwa hivyo mwezi kamili usiowezekana ulitokea jioni ya Ijumaa usiku wa Jumamosi. Kwa hivyo ikiwa unajua ukubwa wa jambo lisilowezekana kwamba mwezi unatokea kama mwezi kamili, kama usiku wa mwisho wa mwezi kupotea yaliyotokea, hizo ni zama za miujiza ya ulimwengu ambayo haifichiki kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, kwa sababu ya kuzaliwa kwa mwezi kwa kupatwa kwa jua na kukutana nayo wakati ni mwezi mpevu. Ikiwa yatokea miezi yaliyokamili ya kimiujiza kama usiku ambao mwezi ukimalizika kupatwa kupotea mwisho wa mwezi, hiyo ni katika usiku ule ule ambao kiunganishi cha kati hufanyika. Basi vipi usiku wa nusu tarehe 13 katika miaka mingi ya wito wa Mahdi ulikuwa ukitokea usiku wa nusu wa mwezi? Kwa hivyo miandamo mikubwa ya mwezi hutokea jioni ya 13 kabla ya kufikia wakati wao uliopangwa, jioni ya 14 usiku wa 15. Lakini kwa bahati mbaya wanasayansi wa falaki walizuia kutoka kwa aya ya utambuzi. Kwa hivyo walianzisha neno jipya na kuliita mwezi nadhiri, hali wanajua kwa kujua kuwa walikuwa wakitazama kwa kamera CCD mwezi mpevu unazaliwa kabla ya kupatwa kwa jua, kisha jua hukutana nao wakati ni mwezi mpevu. Basi wakauficha kwa walimwengu hofu ya kukiri ishara ya kufikilia ya Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Kwa hiyo mwezi Ulikuwa unawalazimisha kutangaza mwezi kamili jioni ya siku ya 13 ya mwezi na siyo jioni ya siku ya 14 usiku wa 15, usiku unaotarajiwa wa katikati katika kila mwezi kama kawaida. Vovote iwavyo, kuchukizwa kwao kuliendelea mpaka Mwenyezi Mungu akawafichua na akawahamisha waliokuwa nyuma yao katika mwezi wa Ramadhani 1443 Hijria. Kisha akaurudisha mwezi kwenye ule uliokuwa kabla ya kuupita. Kwa hiyo mwezi ukawalazimu wanaastronomia wote kukiri kwamba mwezi uliangaza mwezi mzima jioni ya Jumamosi usiku wa Jumapili, ikimaanisha jioni ya 15 usiku wa 16 Ramadhani, ijapokuwa walikuwa isha watu siku ya Jumamosi. Na baada ya Ramadhani 1443 mwezi wa 13 ukatoweka, na bado iko katika hali yake mpaka sasa ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya kutokea kwa aya ya kufikiria wa mwezi wa onyo zaidi ya miaka iliyopita ya wito wa Mahdi wa ulimwengu. Na swali linalojitokeza kwa wanadamu wote, mwezi kuwa kamili siku ya 13 ya mwezi wa kimwezi ilienda wapi? Hatukusikia tena hata kidogo kabisa, ijapokuwa hawakuingia mwezi kihalali kulingana na kuona mwandamo kwa jicho la kawaida. Na baada ya mwezi kurudi katika hali yake ya kawaida tangu mwezi wa Ramadhani kwa mwaka 1443 pamoja na Ramadhani kwa mwaka 1444. Kwa hivyo tutaelekeza maswali kwa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote na kuacha jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu pamoja na maneno yake moja kwa moja kutoka katika kitabu chake katika iliyo wazi maana yake Al-Quran Al-Azim. Na anasema, swali la kwanza: ewe Mola, je, katika kitabu chako iko miezi kuanzia siku 29 kuanzia siku ya kuandama mwezi, au watu hawaoni mwandamo wa mwezi mpaka baada ya usiku 30 ya kuona mwandamo wa mwezi uliopita? Kwa hivyo kuonekana kwa mwandamo wa mwezi mpya kunathibitishwa kwa ulimwengu wote jioni ya siku ya 30 usiku wa mwezi mpya. Kwa hiyo kuonekana kwa mwezi mpya kunathibitishwa kwa muda wote ulimwengu, kila mmoja kulingana na upeo wa machweo yake, upeo wake wa magharibi, baada ya kumalizika kwa idadi ya mwezi uliopita usiku 30. Kisha mwandamo wa mwezi mpya kuonekana baada ya kumalizika kwa idadi ya mwezi uliopita siku 30. Kwa hivyo kuonekana kwa mwandamo kunathibitishwa kwa jicho la kawaida kwa kila mtu ambaye ana macho ya kuona. E Mungu, wafundishe watu jibu katika kitabu chako kilio wazi maana yake. Umetakasika, sisi hatuna elimu isipokuwa uliotufundisha. Wewe ni mjuzi mwenye hikma. Na kwa jibu kutoka kwa Mungu moja kwa moja, jibu la kwanza, amesema Allah Ta'ala: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqa Allahu al-Azim. Sura Al-Baqara aya 185 186. Swali la pili. Kwa hiyo Mola wangu, kwa mujibu wa fatwa yako hakuna siku 29 katika mwezi wa kusadikisha fatwa yako ya haki ya kukamilisha idadi ya siku 30 na za mwezi kwa kuona mwandamo wa mwezi wa Shawwal kama inavyothibitishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, walitukammilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu al-azim. Hii ina maana ya kuona mwezi kwa macho baada ya kumaliza muda wa siku 30. Hii ina maana kwamba idadi ya miezi ni siku 30 kwa kila mwezi ambao imehesabiwa kutoka kwa mwandamo hadi kuona mwandamo wa mwezi mpya, na kuna siku 30 baina yake. Basi tuongeze idadi ya siku za kila mwezi kuwa idadi yake ni siku 30. Umetakasika, hatuna elimu isipokuwa uliotufundisha kwamba wewe ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Na jibu la pili, amesema Allah Ta'ala, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bih wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fait'amu 60 maskinan dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Mujadala aya 3, 4 mpaka 5. Basi Mungu wangu, hii ina maana kwamba idadi ya miezi ni usiku 30 tangu kuiona mwezi mpevu jioni ya tarehe ya siku ya 30, usiku mmoja katika mwezi mpya, hadi jioni ya siku 30, usiku mmoja katika mwezi ambao ifuatayo. Kwa dalili za kauli yake Allah Ta'ala, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fait'amu 60 maskinan dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Sadaqa Allahu al-azim. Yani kila siku anamlisha maskini kwa malipo ya kuinua saumu. Hii ina maana kwamba miezi miwili mfululizo ni siku 60 haswa, kila mmoja kwa mujibu wa machoweo yake. Mwandamo wa mwezi mpya kuonekana jioni ya siku ya 30 na si jioni ya siku 29. Kwa ushahidi wa hisabu ya siku za mwezi miwili mfululizo siku 60. Je, ulituagiza tutafute miandamo kwa darubini au kuwa mwandamo wa mwezi mpya unawadhirikia watu wote baada ya kukamilishwa viwango vyake vya falaki vya haki katika kitabu, kisha kuonekana kwake kwa macho kuthibitika kwa urahisi jioni ya siku ya 30 ya mwezi wa zamani, kisha inafuatwa kwa kuona mpevu wa mwezi mpya. Hii inaonekana na walimwengu wote kwa macho. Hii ina maana kwamba ulifanya mwezi mpevu nyakati sahihi kwa watu, hivyo wanauona mwandamo wa mwezi mpya kila baada ya siku 30 za mwezi uliopita kwa watu wote kwa macho ya kawaida. Kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu na wanaingia kwenye manyumba kupitia milango yao, Kwa kuuona mwezi mpevu, na sio kwamba mwezi wa mpevu unapambanuliwa kwa kuona kuwa ni shahidi wa haki kwa mujibu wa madai yao, kusadikisha kauli ya Allah Taala, yasalunaka anil ahilla kul hiya mawaqitun linnasi walhajj walaysa albirru an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa atu albuyuta min abwabiha wattaqu llaha la'allakum tuflihun. Sadaqa Allahu alazim. Al-Baqara aya 189. Basi ewe Mola wa walimwengu wote, kwa vile umetuwekea sharia ya dini ulimwekea Nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh, rahma na amani ziwe juu yake, kwa maana ya kwamba Nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh na walikuwa pamoja naye walikuwa wakifunga Ramadhani kwa kuona mwezi mpevu kwa macho kwa watu wote, kwa sababu wanaona mwezi mpevu baada ya kukamilisha viwango vya kuona mwezi kwa macho. Na kiigizo cha kweli katika kitabu ni baada ya kupita siku 30 baada ya kuona mwandamo wa mwezi uliopita, ndipo kuonekana kwa mpevu kutoka, kwa sababu haifai kwao kuona mwandamo wa mwezi kwa macho mpaka baada ya mwisho wa mwezi uliotangulia siku 30. Hicho ndicho kiigizo cha miandamo katika kitabu, kuona kwa macho ya kawaida. Na swali, ewe Mola wa walimwengu, swali la tatu, je, kuna miezi mingapi kwa mwaka mmoja? Na jibu kutoka kwa Allah Taala, jibu la tatu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. At-Tauba aya 36. Na tunajua kwamba tunapigana na wale wanaotupiga vita kwa uadui na dhulma. Kwa hivyo hatutaki kukengeuka kutoka kwenye mada. Na tunasema swali la nne, ewe Mola wa walimwengu, vipi tunahesabu miezi ili tujue idadi ya miaka na hisabu kwa usahihi uliokithiri kutokana na upotofu? Na jawabu limetoka kwa Mwenyezi Mungu katika kitabu kilio wazi, maana yake jibu la nne, amesema Allah Taala, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazilan lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil-haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ard laayatin liqaumin yattaqun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Yunus aya 5-6. Ewe Mwenyezi Mungu, tuzidishe elimu ili tuwe miongoni mwa wanaoyakini kuwa mchana ni kutoka kuchwa kwa jua hadi kuchwa, kisha kuona mwezi kwa macho. Akasema Allah Taala, waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم. Al-Isra aya 12. Lakini ee Mungu wa walimwengu, siku zimehesabiwa kutoka wapi? Je, ni kuanzia kuchomoza jua au kuzama jua hadi kuzama jua, ili tuweze kuona mwandamo wa mwezi mpya? Na jibu kutoka muhakam iliyo wazi, maana yake kitabu, amesema Allah Taala, wa ayatun lahum al-laylu naslukhu minhu an-nahar fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal-qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjun al-qadim La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Sadaqa Allahu al-azim. Surat Yasin aya 37, 38, 39, 40. Kwa hivyo, ewe Mola wa walimwengu wote, umewafundisha waja wako katika Qur'an tukufu kwamba siku kutoka kuzama kwa jua hadi kuzama kwa jua, kila mmoja kwa upeo wa jua la kuzama la siku yake katika upeo wa magharibi, na kwamba mwezi wa mwandamo, mwezi mpya, hautoonekana kwa macho isipokuwa mwezi wa kabla yake siku 30 upite umepita. Na ukawafundisha waja wako kwamba mwaka ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, siku ambao Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mwandamo wa mwezi mpya usionekana kwa macho mpaka idadi ya mwezi kabla yake siku 30 kupita siku 30. Basi idadi ya siku za miaka ni siku 360. Hakuna shaka wala utetanishi juu ya yale tunayohisabu katika kitabu tangu kuzama kwa jua hadi kuzama kwa jua. Kwa hiyo idadi ya siku katika mwezi mmoja lazima iwe siku 30. Kwa hiyo mwaka lazima uwe siku 360 haswa. Na kwa vile Nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh alimwekea dini kama Mwenyezi Mungu alivyowekea mitume baada yake, basi Nuh, rehma na amani zimshukie, haitakiwi kwake kuingia manyumba kutoka migongoni mwao. Basi asingefanya mwezi kuwa chini ya siku 30, kwa sababu hisabu imewekwa kwa ajili ya watu kwa kuona mwandamo kwa macho kabla ya kuwatoa nje CCD kamera kutoka kwenye mwanga hadi kiza, kwa kithibitisho kuonekana kwa mwandamo kabla ya jua kutua. Ingawa sivyo na hapana, na wala hawatoweza watu kuona kuishuhudia baada ya jua kuzama kwa sababu ya ukaribu wake na jua, na umri wake haujakamilika kama mwezi mpevu. Na inashangaza kutangaza uthibitisho wa mwandamo kwa CCD kamera na kisha kuanzisha kwa mwezi wa kwanza licha ya kwamba kuiona kwa macho baada ya jua kuzama. Basi ni umma gani ulio na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya kuingia mwezi wa mwezi kwa dalili ya kuona mwezi mpevu kabla ya kuzama kwa jua, licha ya kutouona mwezi mpevu baada ya kuzama kwa jua? Hao ni kama wale wanaoingia manyumbani kwa migongo yao. Lakini Nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh anamhofu Mwenyezi Mungu na anazijia nyumba kutoka kwenye milango yake kwa kuona mwezi mpya kwa macho baada ya kuzama kwa jua. Na tangu Mtume Mwenyezi Mungu Nuh, swala na salam zimshukie, alikaa na watu wake kwa muda wa miaka 1000 isipokuwa miaka 50, yani miaka 950. Hakuna mwaka mrefu wala chochote kama wanavyodai wazushi. Basi bila shaka idadi ya siku katika mwaka wa kimwezi ni dhahiri siku 360, na ushahidi kauli ya Allah Ta'ala, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman faakhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Ankabut aya 14. Ee Mola, Waislamu na makafiri wameiwacha Qur'ani hii, kwani nilijadili nao kwa jihadi kubwa katika kipindi cha miaka 19. Ee Mola wangu mlezi, kiangazi kilichoahidiwa cha Saqar kimewajia. Kwa hivyo ikawazisha vuke la joto la Jahannam Imewaongeza joto juu ya majira ya joto ya kawaida ya jua. Kwa hivyo joto limekuwa siyo kawaida. Basi ni mara ngapi niliwaonya na kuwaonya kwamba sayari ya Jahannam Saqar ilikuwa inakaribia ardhi ya wanadamu, lakini watu wengi walikataa ila wakakufuru. Ewe Mola wangu, mimi ni mja wako, nashuhudia kwamba ahadi yako ilikuja katika kitabu chako cha maamuzi kwamba sayari ya moto ilikaribia sayari ya wanadamu wakati wa kutumilizwa kwa Mahdi Nasr Muhammad Yamani aliyokuwa anasubiriwa. Na dunia yao ilikwisha na akhira yao ikaja, wakiwa katika mghafala, wakikengeuka kama tulivyowaambia tangu taarifa ya kwanza katika mfano wa mwezi huu, mwezi wa Muharram mwaka 1426, miaka 19 iliyopita kwa hesabu yao inayolingana na 2005. Na ulinganizi wangu iliwazidisha kukimbia upotofu na kiburi. Ee Mwenyezi Mungu, hukumu baina ya mja wako na waja wako wanaojiepusha na wito wa haki utokao kwa Mola wao mlezi. Ewe Mwenyezi Mungu, na mimi ni mja wako, nimewafanya waja wako wote mbele ya uso wako, ambao lao wangejua haki itokayo kwa Mola wao mlezi, kiburi kisingeliwapeleka kwenye dhambi ya kutomfuata mlinganiaji wa haki kutoka kwa Mola wao mlezi. Hakika wewe mjuzi mwenye kuona. Ee Mungu, mimi ni mtumishi wako na sitaacha lengo langu na lengo langu kuu, uongofu wa waja wako wote, isipokuwa wale wanaochukia radhi zako. Ee Mungu, unajua kiasi gani nina uchungu na kuwachukia wote, basi ulipize kisasi juu yao wote. Ee Mungu, ulipize kisasi juu yao. Ee Mungu, tunakuacha koni mwao na tunajilinda na shari zao. Ewe Mwenyezi Mungu, nashuhudia kwamba Jahanamu imewazunguka wahalifu na hatima yake imefika, basi wanabaki kuwa makafiri ndani yake, ijapokuwa sasa wameanza kuhisi joto la Jahannam na pande nne za upeo wa mbingu zinakaribia. Wazitiwe mbali nao, basi hawawezi kuzuia moto usoni mwao au migongoni mwao kwa sababu ya joto lake kutoka pande nne, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, hali ya kuwa Jahannam imezunguka na pande nne za pande zote siku inapopita. Wayastajilunaka biladhab walaula ajalun musamma lajaahum aladhabu walayatiyannahum baghtatan wahum la yash'urun. Yastajilunaka biladhab wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin. Sadaqa Allahu alazim. Al-Ankabut. Na kusadikisha kwa wadi ya Allah kwenye muhakam iliyo wazi, maana yake kitabu chake kwenye kauli ya Allah Ta'ala, khuliqa al-insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nara wala an dhuhurihim wala hum yunsarun bal ta'tihim baghtatan fatubhituhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun. Sadaqa Allahu al-azim. Al-Anbiya. Ahadi ya Mwenyezi Mungu imekuja, ahadi ya Mwenyezi Mungu imekuja, ahadi ya Mungu imekuja. Basi mkimbieni Mwenyezi Mungu kwake, hakika mimi kwenu ni mwonyaji ninayebainisha. Na nimeandika kauli hii kama udhuru tu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuogopa kupungukiwa katika wito wangu wa kwenda kwa njia ya Mwenyezi Mungu juu ya utambuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Qur'ani Kuu. Ewe Mwenyezi Mungu, nimefikisha ujumbe. Ewe Mwenyezi Mungu, shuhudia. Na tunangojea hukumu yako, ewe Mungu wa ulimwengu wote, kwani hukumu yako ni yako, na wewe ndiye mbora wa kuhukumu mwepesi wa mahakimu na mwenye kuhukumu, mbora wa wapangaji kwa haki. Na amani ziwashukie mitume, na sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Labda waulizaji wangependa kusema, subiri, punguza mwendo, ewe Nasser Muhammad Yamani. Usikamilishe kabla ya kufafanua kile unachomaanisha kwa kilowati kwa ajili ya safari ya sayari ya Saqar. Kisha tunawajibu waulizaji na kusema, hiyo ni sayari ya adhabu Saqar katika mzunguko wake kutoka kwenye kuba ya chini, hatua iliyo karibu kabisa na ardhi, hadi kurejea kwake chini cha kale katika kuba, kama walivyofanyiwa wafuasi wao hapo kabla, na husafiri katika mduara wa orbit kwenye umbali wa bilioni 51 kilomita milioni 840 kama ifuatavyo: kilomita bilioni 51 milioni 840, ikizunguka kwa kasi ya kilomita 1000 kwa saa. Inasafiri kila siku kwa hesabu ya siku yetu kilomita 24,000 haswa. Ukweli kwamba sayari ya adhabu Saqar ina kasi ya kilomita 1000 kwa saa kutoka kwa saa za enyi ambazo ziko mikononi mwenu kwa usahihi wa hali ya juu kutokana na makosa. Ukweli kwamba mzingo wa sayari ya adhabu Saqar ni kama sayari 1000 za dunia, ni kama sayari ya dunia mara 1000. Je, unaona kwamba unaweza kuizuia? Na akasema Allah Taala, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun wailun yawma'idhin lilmukaththibin alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata wailun yawma'idhin lilmukaththibin intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bishararin kalqasr ka'annahu jimalatun sufr wailun yawma'idhin lilmukaththibin. Sadaqa Allahu al-azim. Al-Mursalat. Ee Mola wangu, nimefikisha, basi shuhudia, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani.